Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas, nanyi ndugu zangu wote wana jimbo kuu jipya la kanda ya Mbeya, pamoja nanyi wapendwa wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu Gervas, naomba kwanza kukupongeza wewe pamoja na wana jimbo kuu wote, jimbo jipya kuu la Mbeya, kwa heshima ambayo Mama Kanisa Katoliki amewatunuku siku ya leo, na kwa njia yenu kulitunukia kanisa nzima la Tanzania na kanisa ulimwenguni pote. Kufanyika jimbo kuu na kuwa na askofu mkuu ni heshima na ni jambo linaloleta au linalodhihirisha ishara ya kukomaa kwa kanisa mahalia. Katika hilo, pamoja na wale wote tuliokusanyika katika ibada hii, napenda kuwapongeza wanajimbo kuu la Mbeya. Ninapotoa pongezi hizo, ningependa twende kwa maneno aliyoyasema Baba Mtakatifu katika kuwatunuku hadhi kubwa namna hii. Amesema mengi, lakini lililokuwa la muhimu ni hili: tafakarini nini maana ya ukuu wa cheo mlichokipata ndani ya kanisa, na mtafakari juu ya majukumu yenu yanayotokana na heshima hiyo. Kutafakari juu ya hilo ni jambo ambalo litawachukua siku hadi siku kwa kipindi chote cha maisha ya kila mmoja wetu, kila mmoja wenu, kuanzia na wewe Baba Askofu Mkuu. Si jambo ambalo tunaweza tukalitafakari na kulimaliza kwa maelezo kwa nafasi ya kikao kimoja kama hiki. Ni shughuli ya maisha yote. Lakini kwa hakika tukiyatafakari kwa ndani majukumu na wajibu wa kuwa jimbo kuu, mawazo yetu yanarudi kwa somo la pili tulilolisikia la yule Mwamini aliyekuwa kwenye kisiwa cha Patmos na akapata maono makuu, na alipogeuka akitaka kuona nani ameyasema hayo, akapata uoga, akapata kizunguzungu, akaanguka kana kwamba amekufa. Na hiyo inaweza kujitokeza kwa nafasi mbalimbali, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika shughuli zako za kichungaji kama askofu mkuu wa Jimbo Kuu Jipya la Mbeya. Ukitafakari shughuli ambayo ni lazima itekelezwe, unaweza kupata hofu, unaweza ukapata kizunguzungu, ukaanguka kama yule mtu alivyoanguka miguuni pa yule mwenye sura ya mwana wa Adamu. Lakini kama vile alivyoambiwa yeye, usiogope, hali kadhalika ningependa kusema maneno hayo hayo, wana Jimbo Kuu Jipya la Mbeya, msiogope. Pokeeni wajibu wenu, tekelezeni majukumu yenu. Lakini ni jambo gani ambalo litawapa ujasiri kiasi kwamba mkaacha kuogopa na mkatenda shughuli zenu kwa ujasiri ule unaotakiwa? Ni maneno yale aliyoyasema Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo, alipowavuvia watumishi wake, wanafunzi wake, aliwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, na wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wale mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Kazi yenu kuu chini ya uongozi wa askofu wetu mkuu ni kuondoa dhambi, lakini hiyo ifanyike chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Mpokeeni Roho Mtakatifu. Na kumbukeni, huyu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, na hiyo ndio imani yetu Katoliki. Ni nafsi ya tatu ya Mungu asiyoweza kufungwa na mipangilio na tafakari na sheria za kibinadamu. Sheria hizo ziwe ni ndani ya kanisa au nje ya kanisa, Roho Mtakatifu anabaki ni nafsi ya Mungu, na kwa hiyo yuko juu ya vifungo vyote. Huyo ndiye atakayewafanikisha kutekeleza wajibu mlioupokea siku ya leo. Siku ile ya Pentekoste ya kwanza, watu waliokuwa wamekusanyika kule Yerusalemu walipowasikia Mtume Petro pamoja na wengine wakiongea Chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu, maelekeo yao ya kwanza alikuwa ni kuwabeza na kuwadharau, hawa ni walevi tu, hawa ni walevi. Lakini Petro alisimama na akawaambia, hebu fikirini, haijafika hata saa 3 asubuhi. Watu hawa wamepata wapi muda wa kulewa kwa kiwango hicho? Sasa maneno haya ya Petro yanaweza yakawa ni maneno halali katika mazingira yake Mtume Petro pamoja na nyakati zile. Sijui kama Tanzania leo tungeweza kuambizana hivyo, ni saa 3 tu, wamepata wapi muda wa kulewa? Hilo ni swali ambalo la kujiuliza kwa dhati. Tunasikia kwenye taarifa za habari kwamba kuna maeneo ndani ya Tanzania yetu ambayo labda saa 1 asubuhi vijana wameshalewa na hawajui wafanye nini. Sasa ile argument ya Mtume Petro kwa Tanzania ingekuwa na maana ipi? Mtume Petro alipata uwezo wa kutamka hilo kwa sababu mazingira yake yalimruhusu kutamka hilo bila wasiwasi. Alijua katika mazingira ya Yerusalemu na mazingira ya Kiyahudi haiwezekani watu wanaokuwa na nidhamu wakaweza kuwa wamelewa kabla ya saa 3. Haiwezekani. Haiwezekani wakawa wamelewa kiwango hicho. Hapa nikirudi kwetu Tanzania, mazingira tulionayo tunaweza tukatamka hilo. Nikirudi hapa kwetu kwenye Metropolitan ya Mbeya, tunaweza tukatamka hilo kwamba ni saa 3, hakuna uwezekano wa kulewa. Hilo linawezekana tu iwapo mazingira yote yamejengwa kwa kiwango kama uwezekano huo unakuwa haupo. Na kufanya hivyo haitoshi nguvu zako Baba Askofu Mkuu, haitoshi nguvu zenu waamini wa Katoliki katika Metropolitan ya Mbeya kuweza kutamka hilo, kuweza kujenga mazingira ya aina hiyo, kuweza kutamka kitu kama hicho. Mnahitaji serikali nzima ya Tanzania. Ni serikali ambayo inaweza kutuwezesha tukatamka na tukatamka kwa dhati kwamba hii ni saa 3, haiwezekani tuwe tumelewa. Serikali inaweza ikatufanya tukaishi hivyo. Na kwa hiyo Kusudi Roho Mtakatifu asibezwe, kusudi Roho Mtakatifu isahaulike kwamba yeye ni nafsi ya pili ya Mungu, tunahitaji kanisa linaloshirikiana na serikali kuweka mazingira yanayotakiwa. Kwa kanisa pekee yetu hatuwezi. Hatuna mahali pa kuwachukua vijana wetu tukawaweka tukawapa nidhamu ya kutokulewa kabla ya saa 3. Lakini ina maana vile vile kwamba mimi kama askofu, wewe ndugu yangu kama askofu mkuu, huwezi ukabeza shughuli ile inayofanywa na serikali kuwapa nidhamu vijana hao. Ukifanya hivyo utakuwa unakwenda kinyume cha Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi iliyo njema inayowapa vijana wetu nidhamu ya kutokulewa kabla ya saa 3 asubuhi ni kazi ambayo inawezekana tu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Neno hilo ni la muhimu kwetu kulitambua. Siku moja Mwanjili Yohane au Mtume Yohane alimwambia Yesu, kulikuwa mmoja huko anafukuza mashetani kwa jina lako, nasi tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi, kwa sababu hayupo katika mlolongo wetu, hafanani na sisi, au ni kama sio shabiki wetu, tukamkataza. Na Yesu alisemaje? Msimkataze mtu wa aina hiyo. Sasa yule mtu ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alimtetea aliweza kuwa ni wa dini yoyote, anaweza kuwa wa madhehebu yoyote, anaweza kuwa ni Myahudi, aliweza kuwa ni mtu mwingine wa mataifa. Lakini kwa nini Yesu alimtetea? Ni kwa sababu alikuwa anafanya jema, na mtu hawezi akafanya jema kwa jina la Yesu akawa wakati huo huo kinyume chetu. Hii ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya ndiyo maweza ya Roho Mtakatifu. Kwa maneno mafupi ni hivi: tutafanikiwa katika majukumu haya makubwa tuliyokabidhiwa iwapo tutaweza kutambua na kusifia na kutukuza wema na mambo mazuri yanayofanywa na watu wengine, hata kama si Wakatoliki. Ni sharti tutambue kwamba lililo jema linatoka kwa Mungu na ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukambeza Roho Mtakatifu kwa kumfunga katika sheria zetu. Lazima tumwache atende kazi yake, na pale zinapotokea kazi njema tuwe tayari kulitambua na kulikiri kwa dhati. Naomba nimalizie hapo kwa sababu miguu imeanza kutetemeka. Sio kwa sababu nimeona maono, lakini ni hali halisi. Lakini namalizia kwa kusema maneno yale ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Pokeeni, mpokeeni, mumuenzi Roho Mtakatifu na ondoweni dhambi. Ni dhambi peke yake inaweza kutupatia sababu ya kubaguana, sababu ya kufanya hili si jema, hili halifai, lakini sio katika ule uwema wa matendo. Pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaoondolea dhambi na waondolewe, na msifungie watu dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Aliyetupatia mahubiri hayo, homilia hiyo ni Mwadhama Kardinali Pengo na nacho.